Pata habari na mastori kibao ya town. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Yes boss, mambo vipi?
Safi safi, kwema.
Habari.
Nzuri kabisa, nashukuru.
Kwenye BDF 2018 siku tatu muhimu ambazo tunazitegemea kutoka kwako, labda ambao hawaelewi kuhusu wewe wangependa ujitambulishe kidogo.
Mimi naitwa Mwijaku. Mwijaku mimi ni mwigizaji. Ninaposema mwigizaji ni msanii kwenye tasnia ya movie. Ninaposema tasnia ya movie na ukizungumzia BDF, mimi ni mtu wa maudhui. Ninaposema content, mtu wa content, chakula, jamii na kula. Jamii inayoangalia movie yangu, basi ile ndio wanahitaji chakula kutoka kwangu. Namaanisha content. Sasa unapozungumzia BDF na ukizungumzia tasnia ya movie, ndo sisi na wengine ni sehemu yetu ya maisha. Na ndio maana siku ya leo nimehudhuria hapa na nitahudhuria siku zote tatu.
Okay, siku ya kwanza unasikia kwamba BDF imeanzishwa, ulijisikiaje?
Kwanza, siku ya kwanza nilikuwa najua, wakati naanza kuona ni kitu ambacho nilikuwa siamini kama kitawezekana. Nilikuwa najua watu wa Tanzania tumezoea kuna kitu kinakuwa raised, kinaenda na upepo then kinaenda chini. Kwa hiyo nikaa najua ni wale wale tu. Hii swala litaibuka tu hivyo, litapotea, litafanikiwa. Lakini miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafuatilia kwa karibu, lakini baada ya kuona watu wanao conduct hiki kitu ni watu gani, nikaanza kushtuka, nikahisi hili jambo linaweza likatokea. Na nashukuru Mungu, kama Mungu dua zangu atakuwa amezisikia, leo limewezekana, limekuwepo hapa na limetokea. Na kitu kikubwa ambacho ninachokiona, mabadiliko katika maudhui. Mimi of course kuna watu wengine wataona mabadiliko kwenye broadcasting, lakini mimi kama mimi nafurahia kupata maboresho, mabadiliko katika sekta nzima ya maudhui.
Wewe unahisi kwamba BDF itabadilisha industry ya filamu?
Kama tutakuwa serious na kama tutaamua kuwa active hapa, itabadilisha kwa kiasi kikubwa, inabadilisha. Kwa sababu hakuna namna, hakuna jinsi inayosema isibadilishe, lazima itabadilisha tu. Kwa njia yote lazima ibadilishe. Lazima ibadilishe kwa sababu content ndio kila kitu. Kwa sababu huwezi kwenda na mabadiliko kama hujajua jamii, dunia inataka nini. BDF inakwambia mahitaji ya dunia. Hicho ndio kubwa.
Okay, ndani ya siku tatu unahisi kitu gani ambacho ni muhimu sana ambacho tutatoka nacho na ambaye hajafika siku ya leo ili afike tunahitaji vitu gani labda?
Kitu kubwa ambacho mimi ni kwanza nawasihi watu waliokuwa nyumbani ambao ndani ya siku hizi tatu wazitumie effectively. Kwa nini naambia watumie effectively? Ndio sehemu pekee ya kuweza kuboresha kazi zetu. Kwa ndani ya hizi siku tatu unaweza ukakaa hapo. Kuna yale maswali mama tunajiuliza kila siku sisi vijana, hasa wasanii, tunajiuliza, ndio sehemu pekee ya kupata majibu yake. Yaani kila siku tunalia kwa nini kazi zetu hazifiki mbali. Tunalia kwa nini watu hawatupi credit zile zinazostahili kwa jamii. Unajua tunakosea wapi? Tunalaumiana tu, fulani ni support line, fulani support. Sasa sehemu ndio ya kupata majibu, kujua kitu gani kinahitajika.
Unamshauri nini yule msanii ambaye hajafika kwenye BDF 2018?
Tusije kulaumiana 2019. Yaani tarehe 1 mwezi wa 12 itakapoisha tusije kulaumiana. Tusilaumiane ukaniambia ukanitafuta bwana naomba msaada, sitatoa msaada. The only opportunity it's time, ni muda huu. Njoo sasa hivi. Kwa sababu mwishoni kitu nitakachoboreka nacho mimi, kitakachoniboresha, sitakuwa rahisi mimi kunipata nikupe. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo wakati ni sasa. Hilo ndio kubwa nawaambia, waje, wakati ni sasa, wasije kulaumu.
Neno la mwisho kutoka kwa Mwijuka.
Mimi nawaambia ndugu zangu, vitu kama hivi tuvisapoti, ndio mabadiliko ambayo tulikuwa tunapigania kelele kila siku wa Tanzania. Vitu kama hivi ndio vimefika wakati wetu sasa tubadilike. Kwa hiyo mimi naamini yoyote atakayehudhuria hapa, content itakayotoka ni tofauti zaidi.
Pata habari na mastori kibao ya town. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.